Mara ya kwanza nilipotembelea mradi na kumtaka mkandarasi kuendelea na kazi, yeye aliniambia kwamba anataka alipwe kwanza kwenye mradi wake wa jengo wa madarasa, mradi wa madarasa ndipo aweze kuendelea huko ambao uko Mnazi Mmoja, shule ya sekondari, na hauna uhusiano ule, unajitegemea ule unajitegemea.
Mradi wa madarasa ambao ni upi? Vinahusianaje na huu sasa?
Mara nyingine akasema swala la mvua. Hiyo swala la mvua, wakati ule kweli mvua zilikuwa nyingi, lakini hili la additional work tumelipata hivi karibuni, na tulivyofuatilia inaonyesha kulikuwepo na discussion huko nyuma, lakini hatuja verify kama kweli yale madai ni ya kweli na kama kweli yalishafanyika. Yeah. Ndio nilichokikuta huko ofisini. Yeah. Hatujafikia mwafaka, hatuja conclude kwamba hiyo milioni 42 uhalali wake.
Mradi wa Mnazi Mmoja ni wa madarasa ya shilingi ngapi?
Mradi wa Mnazi Mmoja uko 1.8 billion.
1.8 bilioni.
Yes.
Anajenga huyu bwana.
Huyo huyo Bright Builders.
Na huyo huyo tena akaja akapewa hapa.
Huyo huyo alipewa na huko.
Hapo ndipo mlipokosea. Na ingekuwa ni wakati wangu mimi, brother, hata wala usingegusa. Labda sana sana ungegusa labda mradi mmoja. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, kuna jambo moja nataka nilisisitize, na hasa nyinyi kwenu wakandarasi. Kuna jeuri inayojihusisha na kufahamiana kwa watu. Kwangu mimi Albert John Chalamila, naamini hata wewe bwana hujawahi kunifikia na hutaweza kunifikia. Sio kwa sababu nimefunga milango, ni kwa sababu huwa siingii kwenye mikono yenye janja janja. Nafahamu mradi huu sio wakati wa DC, mradi huu sio wakati wa mkurugenzi, bali tuna wajibu wa kuendeleza, lakini janja janja ni kubwa mno. Na hii miradi mkurugenzi, sijataka kuwaambia, kuna miradi zaidi ya 7 inayowatesa hapa jiji kwa sababu ya kuwa na wakandarasi ambao wamejificha kwenye migongo tu kwa sababu unamfahamu Chalamila au unamfahamu mtu fulani. Acheni tabia mbovu hizo. Na niomba bwana mkandarasi, huwezi kuanza kuhusisha mradi mmoja ambao umepewa unahusisha tena mradi mwingine, na hiyo miradi mnapeana peana mingi mingi, kwa sababu wakati fulani nadhani muda mwafaka wa kupata watu wenye uwezo mzuri wa kufanya kazi. Ubabaishaji huu hauwezi kutufikisha. Na maelekezo yangu mkurugenzi, na wewe bwana engineer, fanyeni tathmini ya kazi iliyokushafanyika na thamani ya fedha iliyokushalipwa, na kama kwa mujibu wa taratibu itakuwa kuna ulazima wa kuvunja mkataba, mkataba msisite kuuvunja, ili aweze kupatikana mtu mwenye speed na ambaye akipewa mbeleko anajua namna kujishika kwenye mgongo. Mmenielewa mpaka hapo? Kazi ya tathmini ianze leo. Kazi ya tathmini ianze leo. Msiogope mtu yoyote kwenye ulimwengu huu kwenye hela za Samia. Rais akishatoa fedha, wajibu wetu sisi ni kufanya maendeleo. Wala mtu yoyote kutoka mbingu la juu wala mbingu la chini, wala sija akawatishia. Nitamvunjia adabu. Nitamvunjia nini bwana? Nitamvunjia adabu. Kwa sababu tunachokihitaji ni mradi utekelezeke, sio janja janja. Kwa hiyo hili naomba nirudie tena, awe kutoka mbinguni au kutoka ardhini, nitamvunjia adabu. Kwamba tunachokihitaji hapa ni mradi, sio janja janja. Kwa hiyo fanyeni tathmini kuanzia leo, kwa sababu inaonekana huyu bwana mradi huu umemshinda. Wala sio jambo la uongo. Mradi huu unaonekana umefanyaje? Umemshinda. Fanyeni tathmini, fuateni sheria, fuateni taratibu, na mimi nasimama katika upande wa kuvunja mkataba ili waweze kupatikana wengine wanaweza kufanya kazi. Jamani, nimemaliza. Naomba nionye tena wakandarasi wengine wote, mnapopewa kazi msizoee viongozi.
Msizoee watu, msizoee wananchi. Mkipewa kazi izoeeni kazi yenu, msizoee watu. Mimi sitaki kuwafahamu wakandarasi, sio kwa sababu labda sina macho. Sitaki ujeuri wa mtu kusema anamfahamu sana mkuu wa mkoa. Kafanye kazi ya watu. Dar es Salaam hujanileta wewe. Mimi nimekuja kusimamia miradi. Sijui mnanielewa mpaka hapo. Wewe fanya mradi wa watu, mimi wala achana na mimi. Mimi nitafahamiana na watu wengine. Wewe fanya mradi. Ukimaliza wewe utakuwa rafiki yangu. Usipomaliza wala huwezi kuniona mimi. Nitakufukuza tu. Na kwa hii miezi iliyobaki brother, mkuu wangu wa wilaya, lazima tucharuke. Tusifanye mizaha. Muda wa mizaha haupo. Mtu yeyote atakaye tisha tisha, mwambieni muoneni yule mkuu wa mkoa. Kwa sababu mimi kuliachia wala sio shida. Na kwa umri wangu najua huwa sijali sana. Lakini nikishaliachia najua litakupeleka pressure, litakupeleka juu. Ukija kushuka chini mambo yameisha. Mmenielewa eh? Kwa hiyo nimesema hivi, kafanyeni kazi. Kwa brother, itafanyika tathmini. Baada ya hapo kama kuna uwezekano kwa mujibu wa taratibu, piga chini mkataba. Haya, nimemaliza.